Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo kimsingi linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio kuhusiana na safari ya kiroho na kimwili hapa duniani. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Kama ni mtu wa kulalamika, maendeleo sahau. Iwe ni kulalamikia watu, kulalamikia mazingira, kulalamikia, kujilalamikia mwenyewe, kujilaumu, sahau kusogea mbele. Epuka kulalamika katika safari ya maisha ili upate muda wa kushughulika na changamoto zako. Epuka kujilinganisha na watu wengine. Kuna watu ni bora sana hapa duniani, ila shida ni kwamba wanajilinganisha na fulani. Vile anavyofanya fulani, pengine labda ningefanya na mimi. Sawa, katika maisha kuna malori modo, kufundisha vitu fulani, tunajifunza kutoka kwao. Lakini ni shida kubwa sana kujilinganisha na mtu, kwa sababu ukijilinganisha na mtu utakuwa umekana uhusika wako na kutembea kwenye vipaumbele vya mtu mwingine. Kwa hiyo epuka kujilinganisha na watu wengine, tembea katika vipaumbele vya kwako. Unaweza kuwa na maisha ya kawaida sana, lakini kuna watu wengine wanakuiga hapo ulipo, wewe unajiona huwezi, kumbe ni mtu bora, ila kwa sababu unajilinganisha na watu wengine unaukana uhusika wako. Kuna mtu anakuiga na wewe tena unamuiga mtu mwingine. Sasa tafsiri yake kwamba umejikana vile ulivyo, na huyu anayekuiga wewe ni kama unampoteza. Uwe na nguvu ya kuwashawishi watu na si nguvu ya kushawishiwa wewe. Huo ndio ukomavu. Kipengele namba 3, epuka woga. Usiwe mtu unayeogopa sana. Kuna watu kila jambo analotaka kulifanya anaingiliwa na woga wa kuogopa maneno ya watu. Anaogopa, ana mtaji mdogo, atawezaje kufanya biashara? Anaogopa muonekano wake, hawezi kufanya chochote. Usiogope na usiogope maneno ya watu, kwa sababu yawezekana una uwezo mkubwa sana, lakini kwa sababu maneno ya watu yamekuingia moyoni, yamekufinyanga na kukutengeneza mdogo, tofauti na vile ambavyo Mungu ameweka makusudi yake ndani yako. Lakini kipengele cha 4, epuka kufurahisha watu. Huna uwezo wa kufurahisha watu wote duniani. Kwa hiyo tembea katika kile unachokifanya na kikufurahishe wewe na watu uliowakusudia. Pengine umetengeneza mfumo wa kitu fulani ili kikufaidishe wewe na mtu fulani. Sasa kama huyo mtu fulani uliyemlenga anapata furaha kutokana na uwepo wako, inatosha. Na usifanye kwa sababu ya kujipendekeza. Huna uwezo wa kufurahisha walimwengu wote. Kwa hiyo epuka kutaka kumpendezesha kila mtu, kila mtu akusifie. Huna uwezo huo. Na hali hii imewafanya watu wachelewe sana kwenye mambo yao na kujikuta wanapiga mark time. Na kama vile Mungu ambavyo hata kaa meza moja na shetani wapatane, ndivyo ambavyo kuna watu watazidi kuwa maadui mpaka dunia hii inafika kiama. Epuka kutaka kusifiwa. Kuna watu kila anachokifanya anaangalia nyuma kama kuna mtu wa kumsifia. Kama kuna mambo umeweka kipaumbele chako cha maisha, pambana na hicho. Sifa ya kibinadamu ni pando la shetani. Kutaka kusifiwa sifiwa ni kazi ya shetani hiyo. Wewe pambana kufanya vipaumbele vyako, na mwisho wa siku Mungu atakupa taji ya ushindi, kwa sababu muhusika wa kwanza ni wewe. Na haya makandokando mengine mwachie shetani na mawakala wake. Kusifiwa sifiwa sio kitu kizuri. Mtu akikusifia, rudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Epuka kurudia makosa mara kwa mara. Usiwe mtu wa kurudia makosa mara kwa mara. Mtu kakusamehe, unarudia kosa hilo. Umesamehewa, kesho tena unarudia kosa hilo hilo. Unavunja ule uaminifu. Mtu anakuona sasa ni mbabaishaji. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu zaidi ya haya yote niliyozungumza, jitoe mhanga kuyafia malengo yako. Heri mtu aliyekufa na ndoto hai kuliko aliye hai aliye na ndoto zilizokufa. Jitoe mhanga kuyafia malengo yako, kuzifia ndoto zako. Na kanuni ya kupanda juu muda mwingine huwa ni kushuka kwanza ili ukapate nguvu za kupanda vizuri juu. Sasa wengi tunafikiri kwamba ukianza kupanda ni moja kwa moja kwenda juu.
Hata siku moja. Mimi ni ndugu yako mtia moyo toka kwa Bwana, Mwalimu Peter Maresa. Uwe na siku njema wakati unayatafakari haya, na Mungu akupe afya njema. Asante na kwaheri.